Kuhusu jambo ambalo Mungu ameliweka katikati ya maisha yetu siku hizi za mwisho, kuhusu kanisa na unyakuo. Niongee kwa ufupi. Amen. Ninaliongea hilo kwa sababu tunapoenda fanya recording kuna maelfu ya watu wanaenda kusikia na wanahitaji kulisikia zaidi. Amen. Sema amen. Eneo la kwanza la kujua kanisa ni nini. Amen. Na faida ya wewe kuwa Mkristo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niende na mimi kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 20. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake alifanya miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi si Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingelifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Lakini nawaambieni, itakuwa rahisi sana nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe. Sema amen. Kwa nini Yesu alizungumza juu ya hukumu, juu ya miji? Anazungumzia kwa sababu kuna mambo mengi aliyafunua yanayopelekea kujulikana kuwa yeye ni nani na watu kuweza kumpa nafasi katika mioyo yao. Mambo yote aliyoyafunua katika Israeli, anasema katika hizo siku za hiyo miji iliyokuwepo, kama vile anavyosema Watiro na Sidoni, Bethsaida, Korazini, miji hiyo anaitaja. Kama wangelijua yeye ni nani, haleluya, wangeligeuka na kutubu, manake wangelimwamini na hukumu isingelikuwepo kwao. Kwa hiyo lile eneo la wao kuamini lilikuwa halipo kwenye ile miji. Na kwa asilia kabisa Yesu alionyesha uungu wake wote. Alionyesha namna ambavyo uweza wake katika miujiza, uponyaji, msamaha wa dhambi, kufufua wafu. Amen. Alionyesha vitu ambavyo havikuwezekanika kwa mtu mwingine yeyote. Lakini Bado katika asili hiyo ya yeye kujidhihirisha kwao kwa ishara zote hizo, hakuna aliyemwamini. Sio tu kumwamini, lakini aliongea zaidi Yesu akasema wangelitubu. Sasa hakuna aliyerejea moyo wake, hakuna aliyegeuza moyo kwa ajili ya kuweza kupokea alichokuwa anakileta. Ndio maana akasema itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu katika siku hiyo kuliko hiyo Korazini, Betsaida. Haleluya. Nikiangalia haya, ninaangalia kwenye kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu sura ya 3 anasema hivi, mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee la Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu walipenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru. Anazungumzia Yesu. Eneo la kuamini linamwondoa mtu hukumuni. Haleluya. Linamwondoa mtu hatiani. Kwa lugha nyingine, linamwondoa dhambini. Eneo la kuamini, amwaminie hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Anazungumza kama mngelikuwa katika maandishi nilosoma kitabu cha Mathayo 11, kama mngeliona zile ishara mkaamini, kama mngeliziona zile kazi mkaamini. Anazungumzia hamtahukumiwa. Sasa uwezo wake wote na kazi yake yote aliyofanya katika kutendea walio na mateso, majaribu, dhiki, aina zote za mapito ya mwanadamu aliweza kuwasaidia, lakini hakuna aliyeamini. Lakini Yohana anasema anayemwamini hahukumiwi. Haleluya. Kwa hiyo kanisa ni watu walioamini. Tunaenda sawa eh? Kanisa ni muunganiko kati ya mtu na Kristo, na katika huyo aliyeamini kanisa na Kristo, huyo mtu ametoka hukumuni. Haleluya. Akishapita kutoka hukumuni, huyo mtu anafanyika kuwa mwili, kiunganiko kati ya mwili na kichwa. Yesu ni kichwa, kanisa ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naangalia kama kanisa linaloamini, naangalia kama kanisa linaloamini. Maana kuna kanisa mkusanyiko wa watu, lakini sio waumini. Amen. Warumi sura ya 8. Rumi 8. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Warumi 8 mstari wa kuanzia 15. Nianza 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama basi tu watoto, na kama tu watoto, Na kama tu watoto basi tu warithi. Amen. Warithi na Mungu, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Haleluya. Sema amen, amen. Roho ndiye anayetushuhudia kwamba tumesamehewa, ndio maana tunaitwa watoto. Kwa hiyo kanisa ni watu walioitwa watoto wa Mungu au waliozaliwa na Mungu. Na kama tu watoto basi tu warithi. Hii ni kusema hawa hawahukumiwi, hawa wameokolewa. Hebu nenda pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Bwana asifiwe. Sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa 3. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Hapa anazungumza kuna makundi tunaweza tukayahisi ni ya Mungu. Amen. Haleluya. Kuna makundi tunaweza tukayahisi haya ni watoto wa Mungu. Sasa anasema msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo watatokea duniani. Katika hili twajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio ya kwa Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Sema amen, amen. Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambaye nimekwisha sikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna makundi yanaweza kawa kama ya watu walioamini, lakini hawako katika walioamini. Sisi tunaoamini tu watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ni watoto tu warithi. Haleluya. Basi kama ni watoto, anasoma sura ya 5, kitabu hicho hicho cha sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Kila mtu aliyeaminia kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Sema amen, amen. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Na hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Alisema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, hushinda mazingira yale yote yatokanayo na mtu kutokuamini. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila jambo linalokuja katika maisha yako kukuwekea hofu, mashaka, maana hatukupewa roho ya woga, bali roho atokanaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo hatuna hofu, tuna imani. Kwenye hilo imani, aliyeamini hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Amen. Na kila kitu kilichozaliwa, mtu yeyote aliyezaliwa na Mungu huyashinda mazingira yote yatokanayo na mambo yanayotaka kuigeuza imani yake isimpate Kristo. Sasa huo ulimwengu wa mambo hayo, juu ya maisha, juu ya vitu, juu ya siku za maisha yetu duniani, chochote kikija kinyume na mambo yale tunashinda. Amen. Na mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Amen. Ni yule aliyezaliwa na Mungu.
Mstari ule wa 4 anasema, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kuamini kwako ndipo kunapokupelekea wewe kuto kuingia hukumuni, au ndio tunasema kushinda. Ndipo mahali tunaposema heri wale waliofua mavazi yao, amen, na wakawa safi hata wakastahili kuingia katika ule mji, ni wale walioamini. Bwana asifiwe. Kwenye hilo eneo ulimwengu unaweza ukaingia kwenye hukumu ya milele kwa jambo dogo tu. Si kwamba Mungu hakudhihirika kwao, alijidhihirisha kwa ishara, alijidhihirisha kwa matendo makuu ya miujiza, alionekana waziwazi, lakini waliomwamini ni wachache. Kama miujiza ingefanyika Sidoni, Tiro na Sidoni, kama ingelifanyika Sodoma wangelibadilika. Haleluya. Lakini sasa heri ya hata ya Sodoma, hizo siku zinazokuja ni heri hata wale waliotokea wakaangamizwa wakati ule wa Sodoma na Gomora kuliko kizazi hiki. Hiki ni kizazi ambacho kitaingia kwenye hukumu kubwa zaidi, kwa sababu Kristo ameshatokea, amevaa mwili, amekuja duniani ili watu wamuone, wamjue, wamfahamu. Sura ya kwanza, kitabu hicho hicho cha sura ya kwanza, anasema hivi: lile lilokuwako tangu mwanzo, lilokuwako tangu mwanzo. Sijui analizungumzia ambalo wao wanalijua hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama, tulilolitazama kwa macho yetu, tuliliona kwa macho yetu, tulilitazama na kwa mikono, yetu. So spiritually, kimwili, kwa mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Mikono ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Anamzungumzia Yesu. Amen. Na huo uzima uliodhihirika, maana yake ulikuwa umefichwa ukafunuliwa. Nasi tumeuona huo uzima uliofunuliwa Yesu, tena twawashuhudia na kuwahubiria ninyi huo uzima. Amen. Na huo uzima anauita ni uzima wa milele, huyo Yesu. Na ulikuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Amen. Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo tunaongea bado kwenye eneo kilichokuwa kinatakiwa wakijue kikadhihirika, lakini hawakuamini. Kikaonekana kwa macho, hawakuamini. Kikapapaswa na mikono, wakakishika. Kilichokuwa hakionekani, kilichokuwa hakiwezi kukaribiwa, kikashikwa kwa mikono. Amen. Kwa habari ya neno la uzima, lakini hawakuamini. Ndio maana anasema asiyeamini atahukumiwa. Aliyeamini ametoka mautini, ametoka hukumuni. Haleluya. Eneo linalosimamiwa zaidi katika maandiko ni ile hali ya kumwamini Kristo. Hilo likishakuwepo ndani ya mtu, mtu amekuwa mwana, amefanyika mrithi, na pia amefanyika mwili wa Yesu. Haleluya. Sema amen, amen. Mtu wa namna hiyo hushinda ulimwengu, huyashinda magumu yanayo challenge imani yako. Amen. Yanayotaka kuvuta imani yako kutoka katika Kristo. Sasa wote waliomwamini wana ushindi. Anasema Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani tumeshinda. Amen. Tumeshinda, yani tumeshinda kabisa. Kwa nini? Kwa sababu vyote vitakavyokuja kutuondoa eneo la kumwamini Kristo vilikwisha kushindwa. Havina uwezo tena katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo wale walioamini waliitwa warithi, waliitwa watoto wa Mungu, waliitwa wana. Haleluya. Hiyo ni sehemu ambayo kama mtu hajafika kiwango hicho. Twende tuangalie Wakorintho, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, kwa sababu ya muda baki na dakika chache. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, wakati wa Yesu hajaja, safina ilipokuwa ikitengenezwa. Kipindi safina inatengenezwa, injili ilikuwa inahubiriwa na Nuhu. Amen. Tubuni, tubuni, tubuni. Ambamo kwenye wakati huo anasema watu ndani yake, anasema ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. Kwa maji waliokoka kwa sababu gharika ilikuja. Ndani yake ya safina kulikuwa na watu wanane. Haleluya. Watu wanane. Hawa wanane wamehesabiwa haki, wakaingia kwenye safina. Waliamini. Bwana asifiwe. Walioingia kwenye safina, gharika ikaja, wakaokoka wao. Kwa hiyo hukumu ilipokuja, hawakuingia katika mauti, hawakugharikishwa. Anasema hivi, mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia. Lugha nzuri sana. Haleluya. Ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali anaweka jibu. Si kusema mwili wangu nimekanyaga matope, sasa ngoja niende nikabatizwe. Ili si swala la udongo, takataka umekanyaga miguuni, umetoka jasho sana, sasa unaenda ukaoga. Hili la ubatizo sio kuwekea mbali uchafu wa mwili. Anasema hivi, bali ni jibu la kitendo cha wewe kuamini, ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Ni jibu si kwa mchungaji, ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kuamini. Amen. Walioamini. Haleluya. Eneo la kuamini mauti ya Yesu na ufufuo wake. Haleluya. Sema amen, amen. Hilo ndilo linaitwa eneo la imani. Eneo la kufikia kwamba kuna kifo kilichokuja kwa ajili yangu, na hicho kifo ni cha kweli, na hicho kifo kikashindwa. Hicho kifo kikashindwa. Haleluya. Ilo eneo la kushindwa kifo, siku ya tatu akafufuka Yesu. Ile kufufuka ndio kuna jibu la kwa atakayeamini hapo. Dhambi ilileta mauti. Amen. Dhambi ikashikilia watu wote katika kifo. Amen. Dhambi hapajawahi kuwepo na mtu aliyeshinda. Hapajakuwepo na mtu aliyeifanya dhambi isiwe na nguvu. Akaja Yesu, ndiye aliyeonekana, ndani yake kulikuwa hakuna dhambi. Haleluya. Mauti ilipokuja kwa sababu ya mwili, ikagusa mwili wa Yesu, lakini mauti haikuwa na nguvu ya kumiliki mwili kwa sababu mwili hauna doa la dhambi. Haleluya. Kwa hiyo ule mwili ukasema, nani ameniweka hapa?
Yule aliyegusia ule mwili kwenye kaburi akafuatiliwa huko huko kwenye mauti. Amen. Akafuatiliwa huko huko kwenye mauti. Maandiko yakasema, kwa kuwa watoto walioamini mimi na wewe tumeshiriki damu na mwili, yeye naye akashiriki vivyo hivyo damu na mwili, ili kwa njia ya mauti Yesu kufa kumfanye Yesu kwenda huko kwa aliyekuwa na nguvu za dhambi na mauti na hukumu. Haleluya. Sema amen, amen. Akamwendea yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, akamuharibu, kwa kumaanisha kwa kufufuka kwake sasa hawana uwezo tena kuniingiza katika hukumu. Sasa wanaoamini wamewekwa huru, ili wale wote kwa hofu ya mauti wasikae utumwani tena. Sasa hapo ndipo tunaposema tumeshinda. Hapo ndipo tunaposema hatuwezi kufa tena, bali wote walio katika Kristo wamelala mavumbini, nao watainuka tena. Maana ni wameshinda, hawako hukumuni, wameshinda kwa sababu Kristo alivunja nguvu ya mauti. Sema na mimi amen. Namalizia mstari wa mwisho kwa sababu ya dakika zimekwisha. Fungua pamoja na mimi Wakorinto wa kwanza. Kwa kumaliza, Wakorinto wa kwanza 15:55 inasema hivi: Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Mauti anaulizwa swali lililokuwa gumu, ambalo siku zake zote za kutawala hakuwahi kutokea mtu aliyeshinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Maswali haya majibu. Mauti anaulizwa. Uchungu wa mauti ni dhambi. Nikitumia lugha uchungu, naweza kasema nguvu ya mauti ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au nikitumia leseni ya mauti kutawala ilikuwa ni dhambi. Sasa mauti anaulizwa, leseni yako uliokuwa unaishikilia ya dhambi juu ya watu hawa iko wapi? Anasema ile leseni ile niliyokuwa nayo kwa sababu ya dhambi, alikuja Yesu akachukua akaifuta hiyo leseni, hiyo power, hiyo mamlaka inayeipa mauti nguvu kumfanya mwanadamu akae hukumuni. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kile kitu alichoshikilia mauti, maana aliyekuwa ameshika nguvu za mauti ni Ibilisi, ameharibiwa. Sasa mauti anaulizwa, na wewe nguvu yako? Anasema nguvu yangu ni dhambi. Na ile nguvu ya dhambi kwenye Wakolosai 2 anasema ile hati iliyokuwa imeandikwa ya kutushtaki aliifuta, iliyokuwa na uadui kwetu na hukumu akaiondoa isiwepo tena. Kwa hiyo mauti anaulizwa, ziko wapi nguvu zako sasa? Ziko wapi ewe mauti uchungu wako? Nani anakupa nguvu tena? Mauti anajibu, mimi sina nguvu tena. Maana yuko aliyekuja aliondoa nguvu ya dhambi ndani ya mwanadamu. Na alipoiondoa, aliondoa na hatia, akaondoa na hukumu, akaondoa na mauti isiweze kutawala ndani ya mwanadamu. Akasema hivi, na nguvu ya dhambi ilikuwa ni torati, Kristo akawa mwisho wa torati. Haleluya. Mstari wa 57 unatupa sasa nafasi ya kukaa na Kristo. Anamalizia, lakini Mungu na ashukuriwe. Ni sehemu ya shukurani, sio wakati wa maombi. Mungu na ashukuriwe. Kwa nini ashukuriwe? Anasema hivi, atupae Mungu sasa ndiye atupae. Anatupa nini? Kushinda. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya kushinda imeshaingizwa ndani yetu. Iko ndani ya kila aliyeamini saa hii. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sasa nguvu ya kushinda tunayo. Tunashinda nini? Tumemshinda mwovu Ibilisi, hana nguvu na sisi. Namba 2, tumeshinda dhambi, haina nguvu na sisi. Namba 3, tumeshinda mauti, haina nguvu na sisi. Namba 4, tumeshinda torati, haina nguvu na sisi. Namba 5, tumeshinda ulimwengu, hauna nguvu na sisi. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.
Nahitimisha. Haleluya. Nahitimisha. Warumi 8 mstari wa kwanza. Nafanya sasa hitimisho. Warumi 8 mstari wake wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule uliokuwa katika Kristo Yesu imeniacha huru, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu, mauti pamoja na matokeo ya dhambi, laana pamoja na matokeo ya dhambi, na umaskini na mikosi, kuanzia saa hii havina nguvu tena juu ya mtu aliyemwamini Yesu. Aliyemwamini hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, maana bado dhambi inamkalia. Waliomwamini Yesu wameshatoka. Hii ni kusema uungu wa Mungu uko pamoja na wewe uliyemwamini Yesu, hata wakati wa unyakuo, hata siku ya parapanda. Kuna mtu anayenisikia ataisikia parapanda hiyo. Kuna mtu aliyesamehewa ataisikia parapanda hiyo. Kuna mtu aliyeamini atasikia hiyo parapanda. Kuna mtu aliyeokolewa atasikia hiyo parapanda. Kuna mtu ambaye ni mzaliwa, ni mrithi, atasikia hiyo parapanda. Wow. Jamani, hebu sema wow. Yaani unaisikia raha, unaisikia kutoka moyoni ile haki inapita kwenye mishipa ya damu na nyama na viungo na mafuta, hata kwenye chembechembe za akili. Kule mahali giza lilikuwa limetufunga, tukaanza kuishi kwenye mapokeo, tukaanza kuishi kwa desturi za wanadamu. Sasa huko nako neno limeingia, tukazaliwa kwa neno, tukawa viumbe vipya, ya kale yamepita. Hata mitazamo yetu sasa, hata kusema kwetu, hata kunena kwetu, hata kuona kwetu, hata kutenda sasa kumeingia kwenye eneo la ushindi na zaidi ya kushinda katika yeye atushindiaye. Ametupa ushindi, ametupa, yani is given to every believer. Hallelujah. Sema amen, amen. Hebu weka mkono mmoja kwenye kifua chako, sema amenipa kushinda. Sema tena, amenitawalisha, amenibarikia katika baraka zote za rohoni, sitaonewa tena. Amen. Piga Yesu makofi, haleluya. Mungu awabariki. Tumemaliza na ni saa 12 na dakika 10. 12 kasorobo. Ni 12 kasorobo. Kumbe na dakika zangu zimebaki. Wow, simama basi pale ulipo, twende tumshukuru Mungu. Mimi nilifikiria saa 12 tayari, kumbe 12 kasorobo. Wow. Kuna wimbo mmoja unasema nimekombolewa.